Ajui saruni, fala wewe.
No problem.
Sasa na wewe kwa sababu ni mjinga,
Hold on, hold on, please.
unafuata maneno ya mama yako.
Hiyo ni ukweli.
Mkene wako ama na mama yako anaingilia mama yangu.
I don't like this, please.
Hiyo yako wewe na baba yangu mliniita. Funga mdomo mama.
Hey! Kwani mweshi biko kwa?
Shut up.
Abeg, abeg, abeg.
Don't bring nonsense to me.
Hey! This is good.
Hata mimi ni mzazi kama wewe.
Hey!
Usiniletee kisirani. Mambo ya mke wangu don't tell me.
Papa.
My brother don't tell me about my wife.
Hey. Continue.
Wewe kula ile unakula. Wewe kula ile unakula.
Allah. Allah.
Toka kwenda kwako. Mali ni nini na takataka tu na zitakuja na zinaweza zikaenda.
Continue.
90% wameolewa, mama ya kijana hataki msichana.
No problem.
Unaolewa, mama ya kijana anataka, na wale mtaoa, usipeleke mke wako kule Murang'a, kule kukaa na takataka huko ni nini sababu. Umeoa msichana Nairobi, kaa naye hapa, bamba tu bamba, hapa hapa, shut up.
Hey!
Hapa hapa.
Kichwa imeharibika.
Ni mdomo tu na hata choo hauna. Uchumi ni baya nini? Upeleke msichana wa miaka hizo Murang'a kwenyu Kisumu huko akasimuliwa na hawa wase wase. Niona umepeleka msichana nyumbani. Kaa naye bamba tu bamba hapa.
Jesus Christ.
Unampeleka nyumbani kule, anaenda anapeleka kule, anaenda saruni. Saruni unakaa masaa karibu 5. Akirudi mama anasema, "He, unajua huyo anaendaga kila Jumamosi after wiki mbili kuna mahali anaendaga." Anaendaga. Hawezi maliza mwezi.
Jesus.
Na anajifanyaga ni nywele.
I wonder.
Maana hii ng'ombe haijatengenezwa nywele miaka yote.
God will see us. There is God.
Hajui saruni, fala wewe.
No problem.
Sasa na wewe kwa sababu ni mjinga,
Hold on, hold on, please.
unafuata maneno ya mama yako.
Hiyo ni ukweli.
Mkene wako ama na mama yako anaingilia mama yangu.
I don't like this, please.
Hiyo yako wewe na baba yangu mliniita. Funga mdomo mama.
Hey! Kwani mweshi biko kwa?
Shut up.
Abeg, abeg, abeg.
Don't bring nonsense to me.
Hey! This is good.
Hata mimi ni mzazi kama wewe.
Hey!
Usiniletee kisirani. Mambo ya mke wangu don't tell me.
Papa.
My brother don't tell me about my wife.
Hey. Continue.
Wewe kula ile unakula. Wewe kula ile unakula.
Allah. Allah.
Toka kwenda kwako. Amen. Ya mke ni wako, si wa kampuni.
Period.
Si gari imenunua na mtu.
Oh, mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano.
Kama akufurahisha na nifurahisha mimi.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Relax. Maliza kukula. Acha tuombe watu wakalale. Toka. Wewe unapenda Mungu.
Napenda Mungu sana.
Lakini
Hey, lakini mdomo yangu.
Mdomo gani sasa?
Mimi ukinikosea, tutajibishiana sana.
Wewe Wewe unajua una break.
Ah, sina, hata mzee wangu anajua.
Umeolewa?
Niko na watoto 4.
Una watoto 4?
Ni mmoja ako 20 years, mwingine ako 17.
20 years?
20 years.
Kwani ulimzaa ukiwa na ngapi?
I'm turning 40 this year.
40 this year. Tembe sheng, tembe. Unaongea hiyo lugha?
Sasa unajua kwa nyumba hao vijana wanaongeanga sheng, sasa si, tunaongeanga yote. Sisi wote.
Kwa mfano?
Sasa kama huyo kijana mkubwa nikikosea nimkerereshe, anapenda kuniambia, ah, we mam na wewe unachachishanga, unaweka ndimu, si utulie.
Ati unaweka ndimu.
Nachachisha, kwa hivyo sasa ninazogea sana.
Unaweka ndimu.
Mheshimiwa Rais William Ruto, nasikia unakuja Mount Kenya. Kuja mkubwa. Ukuje upande juu ya gari ubweke, ubweke, ubweke. Juu hiyo tutasikia kama ni kubweka unabweka. Ukichoka kubweka, upande magari zako urudishe Kielele Nairobi. Ya pili, usikuje na less than 5,000 shillings each. Kila mtu ni 5,000 5 5 5. Sisi si Wajaluo ukuje kutupea 100. Sisi si Wabaluya utupee 50 bob. Tunataka 5,000. Tutapiga nduru kulingana na pesa venye inatoshana.
Shut up.
Na nduru inaanza 5,000 kupanda.
Kama hautatoa tutakuangalia kama maiti. Unaona venye watu wanaangalia kama maiti hivi kwa umbali? Tukiwa kando ya barabara, tutakuangalia kama maiti hivi kwa umbali. Tumekuangalia tu. Unajua na sisi watu wa mlima unajua na unatujua venye tunakuwa na madharau imefika hapa na kiburi. Uongee, uongee, ukichoka upande magari urudi Nairobi.
Unajua Tanzania hatuwezi kuwalisha Kenya hata kidogo. Nimeona watu wengi mnasemaga, oh, Kenya bila Tanzania hawaishi. Wewe hivi unajua chakula cha Tanzania chote Waluya tu hakiwatoshi. Waluya tu hakiwatoshi. Bado kuna Wakalenjin, bado kuna Wakamba, bado kuna Wakisi, eh? Bado kuna Wamasai, yaani kuna watu wengi sana. Sawa? I say Waluya chakula cha Tanzania wanaonja, hakiwatoshi. Ina maana hapo ukipeleka Waluya hawatashiba na makabila mengine hawatokula.
Watu, si mko na maajabu huku nje. Unajua mi vitu nyi unionyeshe mi nasemanga I just give up on you. Juu we, yani Milele FM, the home of African hits. Mtu anaamuka vizuri asubuhi anawasha Milele hivi. Redio yake anawasha nga. Inawaka Milele. Milele, nani anakuanga hiyo masaa asubuhi? Sijafuatilia sana nikajua. Lakini why they misuse that Milele FM kipindi? Watu mko na maajabu. Yaani mi nakwambia nimefika tu mahali nimeona. Yaani watu tuseme hata sijui nieleze aje. Unaonanga ile unasikianga watu kuna zile ngoma watu huweka. Ha? Wajua hata nashindwa kueleza. Yaani kuna zile ngoma watu huweka wakiwa kwa shughuli yao. Lakini mbona wewe uweke Milele FM? Tena si ati ni ngoma zina flow. Utangazaji. Nyinyi watu mko na maajabu huku nje. Asubuhi, eh? Watu nasikianga wanaekanga za Vybz Kartel, Wengine wanaeka waraka wa amani. Niyo. Lakini wewe ukakaa hivi na akili zako zote timamu ukaona acha niweke Milele. Nyinyi mtanionyesha mambo. Akiana, nyinyi mtanionyesha mambo hii dunia. Wakenya mtanionyesha mambo. Hii Milele wasione. Mtafanya wasimamishe show. Mko na mchezo huku nje nyinyi watu.